Alikuwa ni mtumishi wa umma mwadilifu sana. Nadhani kilicho kikubwa kwa watumishi wa umma ni kuiga uadilifu katika kuwatumikia wananchi na kila mara kutanguliza hofu ya Mungu. Kwetu sisi ametuachia mfano mkubwa sana. Kila tulipokuwa naye katika nafasi zake mbalimbali, mimi ninamkumbuka vizuri. Nilipokuwa waziri wa fedha, tulikuwa tunakaa naye sana, yeye akiwa ofisi ya waziri mkuu, kwenye vikao vyetu tunaitaga vya utatu na wafanyakazi. Alikuwa mtu makini sana, alikuwa mtu mpole sana. Kwa kweli, kwa upande wa serikali, tukio hili limetuumiza sana sana sana. Kwa niaba ya serikali na mimi mwenyewe, Mheshimiwa Rais yuko safarini nje ya nchi, nasema poleni tena. Lakini pia niwashukuru kwa moyo wenu. Toka tukio hilo lilipotokea, mmekuwa pamoja na familia. Huu ndio Utanzania ninaofahamu. Jambo gumu sana, lakini ni muhimu kukumbuka kwamba sisi wote ni wasafiri hapa duniani. Hakuna atakayebaki. Kwenye maandiko matakatifu tunaambiwa kabisa, kila aliyezaliwa na mwanamke siku si nyingi, kwa njia yake mwenyewe Mungu iliyompendeza tutakwenda. Nadhani kilicho muhimu na sisi tujiandae, kwa sababu hatujui siku yetu itafika lini. Tumuombe Mungu na sisi atufundishe kuzijua saa zetu, kuishi vema kazini, kuishi vema na majirani na marafiki, ili tutakapoondoka basi walau tupate watu wa kutusindikiza na sisi wakinena mema tuliyotenda kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya marafiki zetu na kwa ajili ya taifa letu. Kwa ninapoendelea kuwapa pole, naomba kila mmoja alipokee tukio hili kwa kumtii Mwenyezi Mungu. Tunaweza tukasema mengi sana, lakini ninaomba sana kila mmoja ajue tu kwamba ndivyo ilivyompendeza Mungu kwamba mwenzetu ataondoka